Tundu Lissu, lakini pia na viongozi kadha wa kadha kwa awamu hii ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wameendelea kupongeza bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025 ambayo imeweza kufanywa vyema na kiongozi, lakini pia bila kumsahau Mwigulu Nchemba. Of course nafikiri kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwa baadhi ya wananchi, lakini kwa viongozi, lakini pia na kiujumla kabisa kwa taifa letu la Tanzania ndani ya mwaka 2024 na mwaka 2025, yani bajeti ya mwaka imeweza kwenda sawa, lakini pia kumekuwa na maboresho makubwa kabisa katika sekta mbalimbali, lakini pia hata kwenye bidhaa, lakini kuanzia kwenye uuzaji na ununuaji, yani bila shaka kwa mwaka 2024 2025 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi ambao pia wamekuwa makini kabisa katika sekta mbalimbali, sekta za vilimo kama Hussein Bashe na viongozi kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia mpaka sasa hivi ni kwamba hata ile bajeti ambayo imeweza kufanya mpaka sasa hivi Tanzania inaendelea kujivunia kuhusiana na masuala na sekta ambayo ilikuwa ina changamoto, sekta ya umeme. Bila shaka nafikiri ni sehemu kubwa kabisa ya kuendelea kuona kabisa kwamba ni taifa ambalo linazidi kupiga hatua kadiri ya siku na siku. Lakini pia cha msingi sana ambacho hata kwa vyama pinzani vimeendelea kujivunia kuhusiana na haya maendeleo ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini pia yakiendelea kupigwa kwa kasi sana. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.